Dada, habari?
Salama.
Nimechelewa kuelewa sana.
Sawa, umenipenda, lakini mimi ni mke wa mtu.
Mume wako yuko ndani au hayupo?
Hapana, mume wangu hayupo.
Hayupo, yupo wapi? Katoka kidogo kasafiri.
Amesafiri kikazi.
Kama kasafiri kikazi, nafasi inaweza ikawepo.
Kakaangu, nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu na sio mke wa mtu tu. Mume wangu ni mwanajeshi.
Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Nipe nafasi.
Naelewa, lakini sasa hakirudi sasa unafikiri itakuwaje?
Hawezi kukuta kama kasafiri miezi 6 atakujaje leo?
Sawa. Mimi mwenyewe nina ukwiru, tena nina ukwiru wa kutosha. Kama unavyojua wanajeshi wakisafiri miezi 6, miezi 4, mwaka. Sasa nimekaa muda mrefu bila kushiriki hicho kitu. Sasa je, utauweza umoto wangu?
Nitaweza, mimi mwenyewe aliwatani. Hayo ndio mambo yangu sasa. Nipe nafasi.
Unajua niko serious, maana mimi najijua.
Nitakushughulikia ipasavyo. Toa nafasi.
Yaani unajua nakuangalia. Yaani na jinsi nilivyo. Usije ukawa unanishikashika tu unaniacha.
Nipe nafasi. Tunaondoka.
Ehe, hapa sasa mzigo ushafika. Ehe, kinachofuata hapa ni pasu kwa pasu. Sitaki uniletee mambo yako ya kijinga kama ya juzi hapa. Maanake juzi tulichukua mzigo pale kwa kina Mohamed Hussein, inabidi tugane pasu kwa pasu, lakini ukanisulumu ukajifanya mjanja sana. Sasa huu leo pasu kwa pasu.
Wasikiliza babu. Maneno mengi ya nini? Mimi siwezi kukupa pesa bila kuuza mzigo. Na kitu cha pili inabidi tukague mzigo kama ni wenyewe au si wenyewe. Sio kwamba unahitaji pesa tu wakati mzigo wenyewe hata hatujaukagua. Lazima tuangalie mzigo na thamani gani. Wewe vipi? Unadai hela kabla hatujajua mzigo?
Ah, ngoja bwana, usinikome. Hii nimetoa tahadhari tu kabla ya hatari. Yaani hapo nimekwambia kwamba najihadhari mapema. Ukija kuleta noma baadaye tutauana mwanangu. Si Nataka.
Unataka hela utaki? Haya, sikiliza, fungua mzigo tukague.
Baridi. Tunafungua. Tunafungua, tunagawana hapa hapa kama vipi? Mimi naenda kusambaza yangu na unaenda kusambaza yako. Kama haitowezekana wewe kwenda kupeleka wote kwa pamoja kule.
Ah, ngoja kwanza.
Nini tena?
Sikiliza.
Ehe.
Siku zote nakwambia acha maneno mengi kwenye kazi. Unapofanya kazi fanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi unaacha. Nitakudhulumu na huo pumbavu wako mimi sitaki uendelee.
Sasa upumbavu gani wakati nakuelekeza? Oya we, oya mimi mwenyewe nunda, oya mimi mwenyewe kitambo zile oi oi.
Fungua mzigo.
Kijicho kaka. Kijicho.
Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka.
Oh my God. Oh, it's pressure in Tanzania.
Wewe kijiko. Hivi una akili kweli? Yaani hapo ndio umejificha?
Eh, hapa nimejihifadhi blaza. Oya, yaani mimi hapa nilipo nimevurugwa, nimechanganyikiwa, ubongo wote unacheza. Sielewi, nimepagawa, sielewi mwanangu. Oya, hivi umeona kama nilichokiona mimi au?
Sikiliza. Yaani bora na wewe. Mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa. Kile kitu mimi sijai kuonana nacho kabisa kwenye maisha yangu. Yaani kitu kijitu, yaani kijitu kifupi hivi.
Umeona? Mtu si mtu, kitu si kitu, lakini limekuwa jitu mwanangu, linatisha. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Kiufupi.
Sikiliza, inavyoonekana wewe michezo naijua.
Naijua wapi ndugu yangu? Naijua wapi? Ningekuwa oya we, ningekuwa najua mimi ningekimbia. Yaani hapa nimepagaa mwanangu, kitu huko kile sijawahi kukiona. Na kionaga kwenye movie. Sababu sijawahi kuona kwenye dunia hii mtu kama yule. Kile ni kituko mwanangu.
Kijicho kaka.
Ah, mwangu hichi kitu kikali kweli yani.
Sio poa au sio?
Ya, sio poa ni kitoka hapa yenyewe. Ah, enda kubaruza ni kijiweni hapa na kubaruza chekeshi. Hao watoto nitakavyowacholea. Hao watoto nitakavyowacholea, watoto wameweza form 4, wamechukua vyombo wanakimbiza. Ambao watanikoma.
Poa watoto. Sio poa, wanaenda dusko mbuzi mwanangu.
Acha masia.
Nasikia Segerea mtu anaenda buku kwenda na kurudi mwanangu. Wakati ilikuwa 2000, si unajua. Sisi tukikutana nao tukiwaambia oa kwenda na kurudi 2000 wanapinga, alafu madogo wanaenda buku.
Du.
Poa kwamba wanafagilia vishau, si unajua wanafagilia wazee wengine, si unajua dharau.
Ah, kweli bora bora mchana.
Ndugu yangu vipi? Una yai?
Acha tu ndugu yangu kati. Ningekuwa na ndugu yangu hivi. Katika harakati zetu tumekutana na kamfuko. Baada ya kukutana na ule mfuko tukauchukua. Baada ya kufika sehemu inabidi tuufungue. Yaani tumekutana na kijitu kifupi na kuambia hatujawahi kukiona.
Kijitu kifupi? Ni ndugu yangu, umemwona wapi?
Ndugu yako?
Ni ndugu yangu ndiyo. Namtafuta sana, yani hapa nimechoka, nimemtafuta sana. Umekutana naye wapi?
Nimekutana naye hapo kwa kina Jolumu hapa. Nadhani unapokuwa unaenda utakutana naye tu njiani.
Ngoja nimuwahi. Nani? Nimemtafuta sana. Kwa ndugu yangu vipi?
Safi ndugu yangu.
Yaani nimekutafuta sana yani.
Ndugu yangu, uliko niagiza nilikutana na majanga. Nilikutana na mwanamke nikamtongoza. Nilipomtongoza yule mwanamke nikaingia naye ndani. Nilipoingia naye ndani, yani nimekwambia ndugu yangu sikufanya naye chochote. Yani kabla sijafanya chochote, yani chochote, yani mwanamke sikufanya naye kabisa. Mara ule mlango ukagongwa. Ulipogongwa ule mlango, yule mwanamke yani akaweweseka. Akahisi ndio mume wake kafanyeje? Mume wake kaja. Yule mwanamke ikabidi aniweke kwenye roba, yani akaniingiza kwenye roba, akaweka na manguo kwenye roba lile. Alipoingiza ile aliponiingiza mle ndani akafunga. Aliponifunga mara yule mwanaume akafungua ule mlango. Alipofungua mlango akamuoa ule mke wake. Alipomuoa wao karibu. Sasa yule mwanaume wake akasema, mbona mmeweka uchafu ndani? Unaona ndugu yangu, kiroba kikatupa nje. Kilipotupa nje nikashangaa nimebebwa juu kwa juu.
Nilipobebwa juu kwa juu, mara nikaenda kushushwa. Niliposhushwa kuna watu kama wawili wanaongea mali yangu, mali yangu, mali yangu.
Ehe, hapa sasa mzigo ushafika. Ehe, kinachofuata hapa ni pasu kwa pasu. Sitaki uniletee mambo yako ya kijinga kama ya juzi hapa. Maanake juzi tulichukua mzigo pale kwa kina Mohamed Hussein, inabidi tugane pasu kwa pasu, lakini ukanisulumu ukajifanya mjanja sana. Sasa huu leo pasu kwa pasu.
Wasikiliza baba. Maneno mengi ya nini? Mimi siwezi kukupa pesa bila kuuza mzigo. Na kitu cha pili inabidi tukague mzigo kama ni wenyewe au si wenyewe. Sio kwamba unahitaji pesa tu wakati mzigo wenyewe hata hatujaukagua. Lazima tuangalie mzigo na thamani gani. Wewe vipi? Unadai hela kabla hatujajua mzigo kiasi gani?
Ah, ngoja bwana, usinikoromee. Hii nimetoa tahadhari tu kabla ya hatari. Yaani hapo nimekwambia kwamba najihadhari mapema. Ukija kuleta noma baadaye tutauana mwanangu. Si nataka.
Ndio unataka hela utaki? Haya, sikiliza, fungua mzigo tukague.
Baridi. Tunapungua. Tunapungua, tunagawana hapa hapa kama vipi? Mimi naenda kusambaza yangu na unaenda kusambaza yako. Kama haitowezekana wewe kwenda kupeleka wote kwa pamoja kule.
Ah, ngoja kwanza.
Nini tena?
Sikiliza.
Ehe.
Siku zote nakwambia, acha maneno mengi kwenye kazi. Unapofanya kazi, fanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi unaacha. Nitakudhulumu na huo pumbavu wako mimi sitaki uendelee.
Sasa upumbavu gani wakati nakuelekeza? Oya we, oya mimi mwenyewe nunda, oya mimi mwenyewe kitambo zile oi oi.
Fungua mzigo.
Kwa ndugu yangu ndio kilichonikuta hicho.
Okay, sawa. Tuondoke zetu basi.
Sasa wewe baada ya kutoka pale ulikimbilia wapi?
Da, mwanangu, mimi nilivyotoka pale ikawa mbio mbio, ikawa hai hai. Nikasema hapa kilichobaki niende nyumbani. Nyumbani ndo kwenye msaada. Nyumbani kuna mapanga, kuna marungu, akija tutamalizana huku huku. Kwa ndo nimeamua nije huku. Mimi mwanangu niliona vile, nikaona hapa kilichobaki mimi kwenda nyumbani. Kwa hiyo nimerudi hapa basi.
Wewe Kijicho. Kijicho. Wewe Kijicho.
Sogea mbele, sogea mbele. Wewe vipi tena?
Wewe Kijicho. Kijicho. Sikiliza ndugu yangu Katai. Huyu anamuogopa huyo mfupi, hajawahi kumuona. Unajua watu wafupi kama hao hapa mtaani kwetu hawapo kabisa. Na hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilimkimbia hivyo hivyo kwa sababu sijawahi kumuona na ni mara yangu ya kwanza.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Pale nyumbani si unapakumbuka? Sasa wewe tangulia, mimi nitakukuta nyumbani. Sawa?
Haya, sawa.
Huyu jamaa jao kweli yani.
Karibu ukae ndugu yangu. Kijicho, Kijicho. Ameondoka.
Kaondoka. Kaondoka kweli. Ah, bora afadhali. Kara. Ah, bora hata aliondoka oya. Mimi hapa roho yangu ilikuwa ipo juu. Mapigo ya moyo yalikuwa sijui spidi 180. Yaani hapa kidogo mnikoze hapa, kidogo nifariki.
Kwanza ndugu zangu, samahani sana. Yule ni ndugu yangu yule. Alikuwepo kijijini.
Na, ndugu yako.
Yaani ndugu yangu ndo amekuja jana tu.
Sasa mbona yeye mfupi afu wewe mrefu?
Yule ni ndugu yangu, ila sasa ni kwamba yule ndo alivyozaliwa. Huwezi kumpangia Mungu kwamba mimi nitoke mrefu na yeye tena atoke mrefu. Yaani Mungu huwezi kumpangia. Lakini yule ndugu yangu kabisa. Na jinsi anavyoonekana kweli, yani hata ningekuwa mimi ningekuwa na yani naweza nikakimbia, lakini yule ni ndugu yangu ndo naye kaa naye pale nyumbani.
Sawa.
Ila tu ndo hivyo, kwa sababu mtu mwenyewe ni mapepe sana. Yaani kaja juzi tu hapa, lakini ana mambo, yani ana mapepe mengi sana.
Sasa kama ndugu yako yani ni mchawi au yukoje? Maana yake sisi hatuelewi, tumemkuta kwenye kiroba. Alikuwa anafanya nini kule wakati sisi tulijua ili dili tunaenda kupiga hela. Tunakuja kufungua tunakutana na kituko. Yule ni kituko. Katufelisha yule kituko.
Sasa sikiliza nikupe story. Yule ndugu yangu, yani usimwangalie vile na ufupi wake. Yule pale ndugu yangu ni malaya sana. Yaani ni mfupi, Lakini ni malaya sana. Sawa?
Ndio.
Yule bwana kuna sehemu nilimtuma. Alivyoenda yeye sehemu si akakutana na mwanamke akamtongoza. Alivyomtongoza akaingia naye ndani. Baada ya sekunde tu mume wake yule dada akarudi. Akawa anasikia tu mlango unagonga. Alivyoingia ndani sasa yule mwanaume ndio yule mwanamke sasa nitafanyaje ili nimuokoe? Ndio akamuingiza kwenye kiroba. Kumuingiza kwenye kiroba kati ya nguo juu akatia tena zingine. Yule mwanaume alipoingia ndani sasa akachukua kile kiroba akasema, "Bwana mke wangu mbona kama ndani kuna uchafu mwingi sana." Akachukua kiroba akakitupa nje. Ndugu yangu baada ya sekunde tu akasikia tena amebebwa juu kwa juu.
Sasa hiyo ndo sisi sasa eh? Hiyo ndo sisi sasa. Tukaona hapa tayari tushapata dili, tushapata hapa ni hela. Ngoja tuchukue hizi tukasebenze tupate 200 300. Tunajua bwana huku watu wa huku wanatupaga nguo safi, unakuta anachoma nguo safi. Tukasema hii ni riziki yetu. Ndo tukabeba ndugu yangu. Tunaenda kufungua kule, tunakutana na kile kituko, kile ni kituko.
Wenyewe ndo mlimbeba.
Ndo tulimbeba.
Maana akaniambia kwamba ni kuna watu walikuwa kama wanagombaniana kama kuna pesa mle ndani.
Ndo sisi sasa nakwambia na huyu bwana huyu. Ndo sisi hapa. Ila iwe siri yako. Usimwambie mtu yeyote sababu unaweza ukatuzalilisha.
Ila ndio hivyo tu kwa sababu ndugu yangu naye ni mapepe sana. Naombeni tu mumzoee yule ndugu yangu. Sema nini? Mimi ni niondoke zangu tu nyumbani.
Au mwai.
Ni muwai, maana aweza tena akapiga tena tukio lingine tena.
Kweli. Ah. Oya. Oya, oya, wewe poa mwanangu, wewe fresh. Chega.
Sema safi sana. Maana angemkuta watu wengine asingemfanya kitu kibaya.
Ah, wangempiga yule. Mimi sema mimi mwenyewe hapo nimekaza tu kidogo nimpige, nitaka nimrukie kichwa hicho. Sema nikajizuia nikasema ngoja nimwache, nikamsamehe. Ah.
Sema nini? Mimi ni niondoke zangu tu nyumbani.
Ah, wewe muwai bwana, asije akapotea huko. Mtu mwenyewe umesema mgeni yule.
Ni mgeni alafu yani ni mwamba matukio yani.
Ah! Yule bwana mrudishe kijijini yule.
Atabaki tu.
Tutamuua huko.
Atabaki, mzoee tu.
Atabaki eh?
Mzoee tu.
Haya bwana.
Sawa, mzoee tu.
Poa.
Sawa.
Ah. Shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Mimi hapa nimechoka, sijui nikaoge. Mimi hapa nikaoge nilale ili nitulize ubongo sawa.
Kwa hiyo kwa siku ya leo mission failed, si ndio?
Ah, tushafeli. Sasa unafikiri nini kinaendelea bana? Tushafeli. Hapa kama itapatikana nyingine ndio tuangalie tunafanyaje. Ila mimi hapa sielewi, ngoja nikaoge. Nimechoka.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi nilichogundua kufanya kazi na wewe jana. Ninachokihitaji kuanzia sasa hivi, mimi na wewe hakuna kufanya kazi pamoja hata kidogo, kwa sababu wewe utakuwa una nuksi. Ndio maana huaga na kudhulumu.
Au sio? Basi kia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Naomba kuanzia leo tufute urafiki mimi na wewe. Tusiwe tunashiriki kwenye vitu. Yaani kitu chochote tusishiriki. Yaani mimi na wewe hapa ndo tumeachana, nenda kwenu, niache mimi kama nilivyo. Usinifuatilie maisha yangu, nisikufuatilie. Tufute. Futa. Ah, unajikuta mjanja. Fala wewe. Tena boya kweli wewe. Ah, mpunguzi nini? Mission failed. Hapo ningekukazia kidogo nawe ningekutia hata mbao. Tia hata mbali, tia hata kidole. Henge wewe.
Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza.
Haya, wewe kabindi wewe. Toka kule nasikia wewe, wewe, wewe. Naangalia mtu anayeniita, naangalia ni wewe.
Nikasema ngoja nisimame tu nikasikilize. Wenda kana hela leo kanataka kunipa. Nikasimama. Haya, nakusikiliza. Shida yako nini? Haya, naambie.
Unajua nini Kijicho? Yaani unafanya moyo wangu ukose raha kabisa. Kila ninavyokuona moyo wangu unaenda mbio. Lakini wewe mwenzangu hata unipendi au unijali, au hata ushirikiano na mimi. Sio matatizo gani?
Wewe. Wewe mtoto wewe. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mimi sipendi mtu muongo. Eti oh, nikikuona moyo wangu unaenda mbio. Moyo unaenda mbio, unaenda wapi? Au wewe ndo unaopeleka moyo mbio? Nisikilize kwa makini wewe. Mimi nishakwambia jiheshimu, wewe bado mtoto mdogo, mimi mtu mzima. Uone mimi ndefu hii? Basi kama uniheshimu mimi, heshimu ndefu hizi. Si unanielewa? Hapo na isitoshe wewe bado mwanafunzi. Ungekuwa sio mwanafunzi kidogo kwenye kukamia bwana hakunaga mambo mengi. Lakini wewe mwanafunzi miaka 30.
Kwani nikuulize kitu? Kwani sisi wanafunzi tuna kasoro gani? Au hatujui, hatuna hisia, hatupendi? Ha? Hatujui kupenda sisi? Nakuuliza wewe. Ujue ninavyokuangalia mzuri, yani muda wote yani nakuwaza wewe, unigege unaniliu hicho alafu unaanza tena kunilingia lingia hapa sijui nini sikupendi. Wakati mimi zangu naonyesha kupenda.
Eti katika mpenzi yangu mimi na wanafunzi anaingilia na miaka 30. Yaani hiyo miaka 30 sio wewe, ni mimi hapa. Ndio maana nakwambia mimi sikutaki, mimi sikupendi, mimi natafuta type yangu. Natafuta mtu ambaye najua huyu ni halali yangu, hata nikikamatwa naye hakuna shida. Lakini wewe nikwambie kitu, nikikamatwa mimi jela miaka 30. Ndio maana sikutaki, sikupendi, sikunani. Kaka yako huyo.
Kijicho kaka.
Wewe nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi kuhusu bwana wako?
Hivi kaka, nilikwambiaje kuhusu kunifuatilia? Eh? Nilikwambiaje na kuuliza? Alafu nilikwambia nampenda. Alafu nashangaa unaanza kuja kuja tu hapa eti from net, mbona mwanzo kashachandala? He? Kaka vipi?
Wewe usiniambie kama hivyo wewe ujue wewe. Mimi muda nilowekeza kwako ni mwingi sana ujue. Alafu mimi nakwambia alafu unanijibu kama unavyojua wewe. Eh? Wewe unanijibuje hivyo?
Nisamehe kaka.
Ondoka hivi.
Kijicho kaka. Kijicho. Kijicho kaka. Kijicho kaka.
Kumbe kijicho. Kijicho.
Vipi baba? Vipi ndugu yangu? Kama kawa.
Bwana
Oya, em njoo hapa.
kumbe kijicho. Unajua nilikuwa nakimbia. Sasa akili yangu ina sensi.
Kaa kwanza hapa.
Mimi mfupi bwana.
Kaa panda bwana.
Nilikuwa nakimbia. Sasa akili yangu ina sensi. Yaani fika pale jue nani?
Ni mimi huyo.
Kijicho huyo.
Silai hapo unaiona eh?
Mimi huyo.
Wewe huyo mzee wa Chabo.
Eh bwana, jamaa anakuja vibaya. Sijui alikuwa na kilema yule. Hey!
Ah, hiyo inaitwa staili ya kitololi.
We!
Anajikunja hivi kama anamwaga zege.
Yote na roho mbaya.
Mimi nikaangalia huyu vipi tena, mbona kaingia kwenye masuala ya kupiga chabo wapi na wapi?
Wamenichanganya bwana. Watu wananichanganya nyie.
Usipende kufuatilia mambo ya watu.
Kweli?
Alafu we mali ujijui tu.
Hebu kijicho sasa. Mimi mali gani?
We mali bwana.
Hebu tugonge
We mali.
Lete mali mwana.
Sasa mwanangu, mimi nataka nikupe mchongo.
We.
Sio mchongo chongome kama ajela. Huyu mchongo wa dili, mchongo wa hela.
Sasa unachelewa nini?
Mwanangu, mchongo wenyewe uko hivi. Achana na mambo haya ya mtaani ya kupiga piga chabo. Twende tukatafute hela huko.
Ndio.
Tunatoka hapa tunaenda pale barabarani kwa Mangi pale. Unaenda nani yule?
Kwa Mangi Muha, Muha.
Muha, kwa Muha. Ehe. Tunakaa pale, mimi najifanya kipofu, wewe kilema. Tunatega vibakuli chini. Naonaga watu wanapiga sana hela Kariakoo kule.
Acha masiara. Sasa uliko wapi siku zote mwanangu?
Ah, akili si ndio imefunguka jana.
Njaa hizo.
Hizo njaa.
Unajua ukikaa sana akili ina sense, unapata akili ya njaa.
Ina sense.
Sasa tutoke mwanangu.
Ndondoke tukaue.
Twende tukaue.
Sawa, twende. Ila tufanye kitu kimoja sasa. Pale pasu pasu tukitoka pale.
Tatizo lako unajua mimi nitakudhulumu Kijicho. Mimi sikudhulumu mwanangu, nishachaga mimi.
Au sio?
Eh.
Iza. Twende tukafanye kazi.
Mwanangu kaja mbazi.
Kaja mbazi. Ah, hapo piga moyo ukonde mwanangu, twende.
Alright.
Ah, we huku huku huku.
Kijicho.
Mimi huyo.
Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka. Kijicho kaka.
Oh my God. Oh, it's patient Tanzania.
Brother, samani. Samani.
Bila samani.
Yeah. Kwa jina naitwa Kibananga. Ndugu yangu anaitwa Kijicho, aka Macho. Ndugu yangu ana matatizo ya macho, na matatizo ya kutokuongea. Mbona ile jicho hili moja ndio zima. Ili ambalo halina miwani ndio kidogo lina matatizo. Kwa basi kwa unapokaa una kamsaada kadogo unaweza kutusaidia ndugu yangu. Yeah, tutashukuru kusema kweli. Si ndio?
Kwanza poleni sana.
Asante.
Kijana mdogo kama huyu kupata matatizo ya macho.
Ah, ni mbaya brother, ni mbaya.
Poleni sana.
Asante brother.
Ila nawasaidia. Ila yangu mimi haitoki hivi hivi.
Ndio.
Sio vyema sana kula hela hujaitolea jasho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli brother. Si ndio?
Lakini nitakupa mtihani kadogo.
Mtihani? Mtihani gani brother?
Nisikilize kwanza.
Ndio.
Hiki ni kitendawili.
Sawa baba lete.
Nyumba yangu haina mlango. Nataka jibu lake.
Brother, hauwezi kutusaidia bila hata kwa swali kweli ndugu yangu?
Unajua hapa mjini hakuna cha bure.
Brother, sisi tutakuwa tumeshindwa sisi ndugu yangu.
Ah, wewe nani ngoja bana. Wewe na unashindwa kujibu tu. Mtu kasema kitendawili chake kinasema nyumba yake haina mlango. Unashindwa kujibu. Ngoja ndugu yangu. Mi nalo jibu lake. Naweza kujibu yani. Kwa hiyo wewe tusaidie tu hiyo pesa afu mimi nitakupa jibu.
Do. Uliniambia huyu nani? Huyu nani?
Kijicho.
So uniambia huyu ni bubu. Iweje bubu anaongea?
Bana sikia bana. Mimi kweli mimi ni bubu, lakini hapa naona Mungu kaleta baraka, tukashusha baraka zake hapa, nimeongea.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kukusaidia.
Nisikilizeni nyie. Wewe nitazame usoni, nisikilizeni. Mimi sio mjinga. Umeelewa? Watapelini hao hao. Hivyo washamba tafuteni hela wapumbavu.
Tapelinge. Bahati yako.
Baba Kijicho. Nishaisha kwa ngumu. Tubadilishe kazi sasa.
Ah, kwa kweli tutafute kazi.
Tuondoke. Badilisha kazi. Mimi huyo.
Wewe huyo.
Ndio. Yaani hali mbaya ndugu yangu.
Ndio hivyo kaza, ndio ukubwa huo.
Kaka, toka asubuhi mpata shilingi ngapi?
Bado mimi hapa si unaona peupe. Hapa nilikuwa na force hapa nikipata 2000 tu. Uf.
Kiatu.
Kiatu.
Ngoja huyo kuna jamaa.
Yaani mwana.
Tumuombe huyo anaona kama.
Brother, saizi kamkubwa.
Wewe.
Kama vipi hapo?
Samahani ndugu yangu.
Msaada.
Tuomba usaidie ndugu yangu, mimi ni kiwete ndugu yangu kipofu huyu.
Yupo kwa huko?
Aone. Shukrani, yeye ipo kwa huko.
Ah.
Asante sana bwana. Mungu akubariki ndugu yangu.
Nani? Oya we. Blaza. Njoo mwana.
Dada, ndizi zipo leo? Hapa.
Hapa. Kwa mpaka kama hii buku hii mwanangu.
Sasa wewe umejuaje hiyo kama buku?
Ngoja kwanza.
Wa Kijicho? Kijicho?
Tulia babu. Oya blaza nisikilize.
Kijicho?
Blaza. Ngoja bana. Umesikia bana blaza? Acha upendeleo. Unajua sisi wote hapa ni walemavu, au sio bana?
Wa Kijicho? Kijicho? Baba unaharibu baba. Unaharibu baba.
Wa tulia. Tulia kabisa, sijaongea na wewe. Nakujua wewe, nikikwambia baadaye tugawane unasumbuaga wewe. Kwa hiyo nikaushie tu nijipambanie mwenyewe hapa.
Ehe, kwanza upendeleo gani unaozungumzia wewe?
Sasa wewe angalia, mimi ni mlemavu wa macho, huyu ni mlemavu wa miguu, lakini mimi umenipa buku, huyu umempa 5,000. Huoni kama ni upendeleo?
Wewe ni mlemavu wa nini?
Mimi macho, mimi kipofu.
Eh. Wewe uone mzee wewe?
Hey, mimi sioni, kipofu mimi.
Uone?
Hey, mimi sioni.
Hebu nige kwanza ibu.
Oa brother.
Achia kwanza mwanangu.
Oa.
Nani?
Baba, umebananga. Mimi mbele.
Bananga mwenyewe bana, hata nipa hela nyingi huyu kama hujui sasa.
Hapo sikia. Oya wewe, hebu sikia kwanza.
Mimi.
Wewe sina kufahamu wewe.
Unanijua?
Eh.
Kivipi yani unanijua?
Wewe toki na mdogo wangu wewe.
Ndo wewe.
Wewe dakika za mwisho mwanangu, mimi nimekugumia uchochoro mwanangu ukanitoka. Sasa leo hapa mimi huwezi ukanitoka kwa lolote lile. Wewe utoki na mdogo wangu, kwani mimi sikujui?
Basi tufanye hivi.
Eh?
Wewe nipe tu hiyo hiyo buku, mambo yaishi.
Oa sasa sikia mwanangu. Wewe mimi tunatoka hapa moja kwa moja hadi mageto. Wewe si unajua wewe si unataka watoto wa watu? Tunaondoka.
Nishamwacha yule. Yule nishamwacha wewe.
Oa.
Nishamwacha getoni namnaga.
Tunaondoka mwanangu, tunaondoka kwa sababu dakika za mwisho hapa penyewe uko unataka kunitapeli.
Atuondoke. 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 Atuondoke.
Oa.
Atuondoke. Ah, wewe. Unataka kukimbia nini? Hebu njoo hapa.
Aje mwanangu.
Hamna haji huyo.
Niambie.
Safi.
Sasa mwanangu hajakuumiza kweli?
Yaani pale ulivyonikimbia pale, jamaa kanipiga mitama hatari.
Hebu hajakuumiza.
Hamna hajaniumiza. Yaani mwenyewe si kitambo unajua nimempiga bonge la ngumi.
We.
Eh?
Sasa kwa mbishi Kijicho.
Sasa mbishi kivipi rafiki yangu?
Mimi kwambia tuondoke.
Wewe naye au mwanangu.
Sema mwanangu wewe umezingua.
Wapi nimezingua?
Ungenisikiza mimi tu isingetokea.
Ah, sasa nisikilize, yule jamaa alichonikera mimi ana upendeleo. Haiwezekani wewe akupe 5,000 afu mimi anipe buku. Nikasema hapa haki sawa, baba toa 5,000. Nikamkazia.
Na unacheka hiyo tamaa hiyo.
Sio tamaa, sema nini?
Nini?
Tugawane ile hela 5,000.
Bane.
Manake mimi kachukua mpaka buku lake lile. Kwa hiyo ile 5,000 mimi nachukua 2,500 na 2,500. Usicheke. Usichekesha.
Aibu naona mie.
Utaona wewe aibu. Alete 2,500.
Kaka ile 5,000 mimi nishairumbua leo.
Ushalumbua. Sema mwanangu unazingua.
Wewe ndo unazingua, mimi nilikwambiaje?
Sawa, lakini yule jamaa naye jau, yule jamaa naye jau, we mwenyewe jau. Mimi nimekupa kazi hapo narumbua yote 5,000. Alafu nakimbia unaniacha mwenyewe pale.
Mimi nilikwambiaje?
Ah, basi sawa, sikia nikwambie mwanangu. Ile kazi mimi kuanzia leo sifanyi tena.
Katika siku ambazo umeongea point Kijicho leo.
Na nilivyopiga akili yangu nikachekecha ubongo.
Tena
Nikasema hapa tufanye kazi ya kuiba kwenye majumba.
We! Tuibe kwenye majumba tukikamatwa.
Sababu kwenye huu mtaa tunajulikana sana, tukiingia kwenye majumba tunaiba kule kwa lazetu, tukamatwa na nini? Ukumbuke wanasema siku za mwizi 40. Sasa sisi tunaiba siku 39, ya 40 hatuendi kuiba. Tunapumzika.
Kijicho kina madini hichi.
Unaniumiza sasa. Kwa hiyo sijui tukaanzie kwa mjeshi pale, maana pale ndo hawaibagi wanaogopa.
Wanaogopa. Sasa sisi mawazo tuondoke.
Wanaogopa. Tunaenda pale, tunaenda pale.
Twende. Twende. Kijicho.
Sasa sikia. Mchongo unakuwa hivi, ukienda pale mimi nakudumbukiza wewe, unachukua unanipa mimi. Au sio? Wewe ndo unasema ndani. Wewe ndo unasema ndani.
Ili jamaa kwa kuniponza mimi tena mimi.
Sasa kaka, si siku 39 ya 40 ndo yanakamatwa mwizi.
Hii ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Tuondoke. Ah, nimesahau. Shati. Hicho. Tuondoke.
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza. Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi, unajisonya sonya. Nani awe rafiki? Rafiki wa kweli, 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 anisitiri mie, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, aniokoe, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, ili zito anitetee, rafiki wa kweli, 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 nanisitiri mie.
Malaba vipi?
Wewe ni mwenyeji hapa mtaani?
Mimi mwenyeji, yani hapa mimi utawala tu.
Bwana mimi nimetoka Sumbawanga.
Karibu, njoo ukae. Wewe wa wapi?
Bwana brother, samahani.
Bila samahani.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Yaani mimi kiufupi huku ndo mimi Kontawa. Ndo maeneo yangu. Yaani kote huku ukiuliza tu Kijicho Kijicho. Umenipata? Sijajua wewe wa wapi.
Mimi bwana nimetokea Sumbawanga. Nimekuja kwa kakaangu huku mjini, umeona? Nilikuwa nawasiliana naye toka asubuhi. Nimefika hapa mjini simu yangu imezima, kwa hiyo sina mawasiliano naye sasa hivi aisee.
Kwa hiyo ni mgeni.
Mimi ni mgeni.
Ndo leo naingia mjini.
Sasa kakaangu anaitwa Chiro, sijui unamfahamu?
Huyo Chiro.
Chiro. Anakaa mwili mwili fulani hivi.
Nishampata. Sasa huyo hatumuitagi Chiro moja kwa moja, tunamuita Chibwilo.
Chibwilo.
Si unajua mjini hapa Wanabadilisha.
wakifika wanabadilisha majina.
Kwa hiyo baada ya Jichiro tunamuita Chibwilo.
Chibwilo. Kwa hiyo kakaangu anaitwa Chibwilo.
Chibwilo. Sawa? Na ukimuulizia Chilo sehemu yote umpati. Lakini ukimuulizia Chibwilo wewe unampata. Sasa hiyo taarifa mimi ninayo. Na Chibwilo yule ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo kanaambia bwana kuna mgeni anakuja, mweusi mweusi hivi, kapelo kavalia nyuma. Ndo kanaambia hivyo. Kwa hiyo kasema ukakae pale njiani umpokee akija. Sasa cha kufanya tufanye kitu kimoja hapa. Hapo nipe begi na simu yako umesema imeisha chaji ili nikakuwekee chaji. Sawa? Alafu nitamwambia umefika ili aje akuchukue. Si umeelewa hapo?
Sasa au ndo wenyewe mama ameniambia wenye jiji.
Sisi ndo wenye jiji sasa. Yaani sisi wenyeji huku. Na kila jiji kuna wenyeji. Sasa kwenye hili jiji mimi ndo mwenyeji. Sijui unanielewa?
Sijamaanisha hivyo kwamba wenyeji. Mama niambia nikifika mjini kuna wenyeji.
Ndo sisi.
Nitafika wapo wenyeji hao ni wezi.
Elewa basi wenyeji ndo sisi. Mbona uelewi wewe? Yaani mimi mwenyeji, huu mtaa nakwambia huu mtaa wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mamako akakwambia da kuna wenyeji ndo sisi. Sijui unanielewa? Yaani mamako alikuwa anamaanisha ujiongeze, ukifika uliza.
Ah, sikuelewa vizuri.
Ndio hivyo. Alete begi na simu nimpelekee.
Ah, begi. Ufike umwambie sasa mimi sasa.
Nakuja naye, sio nimwambie, nakuja naye hapa hapa.
Unakuja naye?
Nakuja naye hapa hapa.
Sawa.
Ah, lete na simu hiyo.
Ah, na simu.
Changamka hapo hapo mjini, changamka.
Unajua njaa toka asubuhi hapo na usingizi wa jana usiku wewe.
Ah, uja. Changamka. Na nani? Na kofia hii nikakuwekea.
Na hii? Na kofia kuweke chaji?
Ah, sio chaji, naenda kukuwekea nyumbani.
Ah.
Kwa Chilo kule. Tunajua tena.
Kajua napeleka chaji.
Pale ukifika na kofia kama ile unaonekana kama kibaka.
Kibaka.
Wanaweza wakakubaka, eti wakakubaka tena. Wakakukaba.
Ah.
Haya.
Mimi wahi sasa ndugu yangu njaa, niwahi kwenda
Lete na viatu hivyo.
Sasa nitavaa nini ndugu yangu?
Na viatu. Wewe unatakiwa utembee pekupeku. Yaani uwe mwepesi hapo. Si umesema una njaa?
Ah.
Hapo uwe pekupeku.
Hizi ndio sheria za mjini.
Ndio sheria za mjini sasa hizi.
Ah.
Sababu huko kwenyewe tunakwenda huko kuna askari wanakagua.
Wanakagua wenye waliovaa viatu.
Mimi mwenyewe nikifika pale navua. Alafu naviacha nyumbani. Sawa, lete.
Chukua ndugu yangu. Hata na mkoti.
Ah, mkoti achana nao, unanuka jasho.
Unaweza ukashangaa unaniomba mpaka na mkanda.
Hamna.
Mjini kuna sheria.
Sikia sasa.
Nipo.
Nikukute hapa hapa.
Stoki ndugu yangu.
Mimi nakuja na Chilo.
Sawa.
Haya.
Ah. Sema mjini watu wamechangamka. Yaani mtu anakuja anijui simjui lakini ananichangamkia, yani ananipokea. Haya bana. Ah. Mbona hafiki? Yaani sasa hivi karibu saa 10 sasa hivi toka saa 4. Au ndo wanavyosemaga mjini shule? Ah bwana. Mtu gani anachukua hadi viatu? Ah, sifu nimeshapigwa Mungu wangu. Ah, wewe mfuatilie huku.
Kijicho baba. Baba niambie.
Shwari.
Muda mrefu Lete michoko.
kama kawa. Nisikilize sasa. Yaani bahati nzuri ni wewe. Bahati nzuri napita pita huko nakutana na mshamba mmoja.
Ndio.
Yule anavyoonekana katoka mkoa yule.
Aswa.
Kasema nimetoka sijui Sumbawanga sijui nini na nini. Kajichanganya.
Na wajinga mjini hawaishi, yani wajinga kila siku lazima waje.
Lazima wayakanyage. Sasa leo kayatimba kwa kijicho.
Kimoja. Lete madini baba.
Shika kazi. Kuna viatu.
Kijicho.
Hapa nadhani 5,000 hatukosi. Hata mtu akijichanganya hata 2,000 chukua.
Chukua.
Chukua hela, usiache hela. Alafu kuna simu tambo hilo.
Kijicho, hebu acha basi.
Tambo hilo. Lenyewe hilo. Shika.
Samsung hiyo.
Hiyo akijichanganya atupe hata shilingi 15,000.
Baba tumenunua sisi.
Hatujanunua.
Tunakula.
Hatuna hasara.
Lete vitu Jipya kabisa.
Kuna begi. Na kuna minguo nguo umesema inanuka. Minguo inanuka. Sasa nisikilize kwanza, hakuna cha nini hapa. Hivyo vitu nimevipata mimi, si ndio?
Ndio.
Hapo hakuna cha pasupasu. Mimi nataka shilingi 30,000 tu vitu vyote.
Unajua kijicho nini? Wewe nilivyokudhulumu mwanzo mwanangu unajua mpaka leo eh?
Najua.
Leo sikudhulumu kaka.
Ndio maana nakwambiaje mimi nataka 30,000 tu, sitaki mambo mengi. 30,000 uje nayo.
Baridi? Poa.
Haya poa, nenda.
Kijicho.
Nenda. Nenda.
Kijicho.
Imesha hiyo. Poa mwanangu sana.
Natoka nyumbani pale. Mimi naondoka asubuhi nyumbani. Mama akaniambia, fika mjini tumia akili kule. Ukifika kule kuna wenye jiji. Mimi nikajifanya mimi mjuaji. Nimefika kwenye jiji la watu. Ila ndugu yangu, kila kitu nimebeba mpaka viatu. Hapa sina hata pa kwenda.
Kijana. Ndugu yangu vipi? Mbona kuona muda mrefu unalia lia tu mwenyewe?
Nyie ndo wale wale tu. Nyie ndo mliokuja kuniibia nyinyi hapa mjini nyinyi.
Ndugu yangu, mimi nimekukuta mimi na safari zangu nakukuta hapo unalia afu nakuuliza nasema wale wale tena. Kivipi mimi? Hebu jielezee bwana, mimi nikuelewe. Mimi nakuelewaje ndugu yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa ndugu yangu, nimetokea huko kwetu kwa Sumbawanga huko vijijini huko.
Nimekuja mjini kumsalimia kakangu Chiro. Nimefika huku mjini, simu yangu iko imezima. Yaani unavyoniona ndugu yangu hapa, toka saa 4 wamechukua simu yangu na begi langu toka saa 4 mpaka sasa hivi saa 10 ndugu yangu. Sijaona chochote na nasubiri tu ndugu yangu.
Ndugu yangu, umepigwa. Umepigwa. Mwanza pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Vipi na huko chini vipi? Mbona socks tu?
Ninavyokuambia mpaka huu mkoti walikuwa wanautaka, nikwambia ndugu yangu, sema ule muda kulikuwa na baridi. Nikwambia basi chukueni viatu mpaka mkoti wangebeba. Mpaka waliniomba na mkanda ndugu yangu.
Pole ndugu yangu. Pole sana.
Wahuni sio wema.
Okay, karibu mjini. Kwa heri ndugu yangu.
Sikiliza basi ndugu yangu. Mimi nimekuomba msaada kama nimeshakuelezea shida zangu. Nimekwambia ndugu yangu sina pa kuelekea. Hapa mjini mimi ni mgeni. Basi sikia. Msaidie basi hata pa kulala unistiri. Kutoka asubuhi unavyoniona hata mdoni mdoni sijara. Twende basi ndugu yangu hata kwako kanistiri ndani ya siku ngapi ngapi. Nitakapompata ndugu yangu nitaondoka.
Sina msaada mwingine ndugu yangu. Zaidi tu upeleka kwa mjumbe. Ndio msaada wangu nayo kusaidia wewe.
Twende ndugu yangu.
Wewe unataka kuniua eh? Alafu wewe mbwa king'ang'a wewe usikii? Alafu nikwambie kitu kimoja, unakoelekea nitakuja kukufunja wewe. Nitakuja kukuumiza mimi, nipelekwe polisi nikashtakiwe nikafungwe mahakamani jela huko.
Leo sija na mambo mengi wala nini. Nimekuja na mambo hayo mawili.
Mawili. Mambo ya nini hayo mawili?
Jambo la kwanza, nikakuripoti polisi kama ulinibaka na sasa hivi mpaka sasa hivi bado unanitaka.
Ha? Nilikubaka?
Na jambo la pili, unikubalie ombi langu.
Nilikubaka lini we mtoto wewe? Yaani mtu nishakwambia sikupendi ndio unanipa kipengele eti ukanishtaki kwamba nilikubaka. Kweli?
Ndio nishamaliza. Kama unataka tukupeleke polisi ukakae miaka 30 jela au nikubalie.
Mjini. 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 Mjini.
Usije mjini. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule. Ukija mjini usije tegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja
mjini,
usiwe na pupa utajaumbuka
mjini, mjini.
Mzee Shikamoo.
Kabaki unalia wenzako anacheka.
Marhaba, karibu sana.
Samahani, nimeelekezwa hapa ndo kwa mjumbe.
Hapa ndo kwa mjumbe na mimi ndo mjumbe mwenyewe.
Samahani.
Ndio.
Mimi hapa mjini ni mgeni. Nimetokea mkoani. Lakini nimefika hapa nimekutana na kibaka ameniibia vitu vyangu vyote.
Wamekuibiaje ibiaje kwanza? Sasa mtu mzima wewe. Umekuwaje mpaka akakuibia hivi?
Mimi mwenyewe sijaelewa alivyoniibia, maana aliniambia anamfahamu kaka yangu. Ndio akawa tumeongea naye pale nikatokea kumwamini.
Akawa ameniibia vitu vyangu, kaniibia simu yangu, begi langu, kofia na viatu pia. Mimi nilikuwa naomba unisaidie kukaa na wewe siku ngapi ngapi, maana hapa kakaangu aliniambia nakaa hapa hapa huu mtaa wa Segerea. Kwa hiyo nikishampata taondoka.
Umesema unatokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Sumbawanga.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sifuni.
Na wewe ndugu yako?
Kakaangu anaitwa Chio.
Naitwa Chiro. Chiro. Sawa, kwa sababu unajua kwa eneo hili sasa hivi wahamiaji ni wengi. Unaelewa? Sasa naweza nikawa namfahamu, labda nikafahamu kwa jina lingine, lakini si vibaya, siku si nyingi na kikao hapa na wananchi wangu. Sasa nitapowaitisha wale vikao watakapokuja, nitajaribu kuliuliza na hilo la kwako. Kama kutakuwa na mtu ambaye anamfahamu ndugu yako, basi nadhani kiasi kwamba tutafanya mawasiliano ili aweze kuja kukuchukua ndugu yako. Lakini kwa leo hii mizali umefika, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Sina budi, sababu mimi ndio mjumbe, inabidi nikupokee. Utakaa hapa mpaka siku ya kikao, utafanya utaratibu, ndugu yako atapatikana, atakuja kukuchukua. Karibu sana kijana wangu, usiwe na wasiwasi, hapa ndio nyumbani. Sawa.
Sawa.
Usije mjini wewe. Nimeamini maneno ya wahenga.
Mwana kakua, awe kakua bwana, kakua bwana. Bwana. Sawa, Zuchu kajifungua. Sasa mbona watu wanasema huyu mtoto kafanana na Diamond? Hii inawezekana? Mtoto wa kike anafananaje na mwanaume? Au nani Diamond na nani umesikia? Wewe Kijicho.
Wewe nisikilize kwa makini wewe mwanangu. Wewe mbona unakuwa kama mtoto wa kike? Wewe si wa kiume. Oya, mazoea asizidi mwanangu. Inabidi uwe unasoma time. Kuna time mtu anaweza akawa mwili uko hapa lakini akili haipo hapa. Haya, unaona sasa ulivyonishtua. Haya, mimi moyo wangu ungelapuka ndondoke hapa nife. Oya, tuheshimiane mwanangu. Mimi leo nipo kwenye connection lingine kabisa, niko tofauti na kama siku zote. Unaniona leo niko serious. Kuna kitu kinanichanganya kwenye ubongo wangu, alafu naona nataka unichanganye. Oya wewe, tutagombana.
Shobo. Mimi sina shobo. Kavi basi ngoja niondoke. Ngoja. Kabla sijaondoka niruhusu mimi niende. We niambie kabisa mimi niende. Mimi nipo tayari, mimi be free.
Baridi.
Hapa unilipi, hapa unilipi kabisa. Hapa najilipa mimi mwenyewe.
Nisikilize basi. Nisikilize babu, unaongea sana ujue.
Tena babu wewe unitue. Niambie. Udugu wangu.
Nisikilize mwanangu. Bwana, mimi kuna mtoto wa kike ananichanganya kweli yani. Bwana, yule mtoto ni mwanafunzi.
Ndio, ndio.
Alafu ananitaka mimi. Yaani anataka mimi niwe bwana wake.
Yani.
Sasa mimi simtaki. Na simtaki sababu yeye cha kwanza ni mtoto mdogo, ana miaka kama 12, 13 hivi.
Wewe.
Hata 14 hajafika. Alafu anakuja ananiambia, "Oh, nakupenda sijui, na hisia sijui na wewe, nakutaka." Sasa mimi nikamwambia simtaki. Mwisho wa siku akaja akaniwekea kipengele. Ananiambiaje? Eti oh, kama unitaki chagua mambo mawili. Kama unitaki nikakushtaki kwamba wewe ulinibaka.
Yesu.
Nipelekwe jela mimi nikafungwe. Alafu sina makosa, eh? Au nimkubalie niwe na date naye. Na kama unavyojua ndugu yangu, mimi sio kama shida kudate naye, naogopa nisije nikampa mimba yule.
Ndio.
Sababu nikimpa mimba nafungwa mimi miaka 30 jela.
Ndio. Ndio.
Ndo
Kijicho. Kijicho analalamika mapenzi. Yaani wewe mwanamke anakutongoza unamkataa. Kijicho. Nani taratibu, umesikia?
wawe.
Umesikia? Basi basi.
Najua sasa hivi yani wewe ushaanza kuleft, wewe unachizika. Walai nalamba mchanga. Wewe unarefuka eti unachizika wewe.
Sasa nisikilize kwanza. Yaani unajua mtu msikilize idea anataka akupe. We mzima.
Yaani sijakuelewa hapo.
Jogoo anapanda mtungi? Yaani wewe, yani jogoo kupanda mtungi, yani ile paa ukipewa na nani?
Hii wewe unanichukuliaje? Ibongoe pale uone kama hapandi mtungi.
Eh?
Ibongoe pale uone kama hapandi mtungi. We acha ujinga bana.
Eh?
We mwanangu vipi wewe ukoje?
Sasa umesema nibongoe hapo, umeniambia ni nani nibongoe ili nione sijui nini.
Au sha left mwanangu? Kama ume left tuambiane.
Ndio sasa nakukumbusha. Kuna lile group walioniungaga lile la wanachama nili left.
Sio huko. Nisikilize. Nisikilize. Wewe umenishinda tabia. Sasa kinachofuata hapa, fanya uondoke. Na leo siendi kazini, siko sawa. Kwa hiyo nenda tu leo, hakuna kazi. Kazi tutafanya hata kesho.
Sawa. Kijicho, mimi naondoka.
Nyaka la songo, kibalagoshi, pekele pengo, Suchue. Mwa. Kumbe Suchu kajifungua. Nandi we?
Nimesikia umeniita Zuchu. Na abe
Wewe unijui. Huyu ka left. Walai huyu ka left. Wanamchamba huyu, eti wanamchamba, wanaichapa huyu. Haki ya Mungu tena wanaichapa. Ndo wale nasikiaga oh, Juma Lokole wa kiume ndo huyu, lakini maneno yake ya kike kike, akiongea tu kama mwanamke, lakini kiumbo anaonekana mwanaume anavyotembea. Na unaona miondoko inabadilika sasa hivi, anaanza kukunja vidole. Da. Sasa hili swala mimi nitalisolve vipi? Mtoto ananitaka na nisipomtaka nitaenda kufungwa. Sasa sijui nimtake ili nisifungwe, na ubaya nikimtia mimba kufungwa kuko pale pale.
Vitoto vidogo kudanga mambo leo, hapa ni giza, kule ni taa. Huyu ameshiba, yule ana njaa. Niliambiwa ukija da kutapeliwa kawaida. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu,
Abeka.
Ase mdogo wangu, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Kwa sababu sasa hivi mimi naona umekuwa ni mtu wa kukaa ndani tu, ujishughulishi na mazingira yote yale ya shule. Una shida gani?
Kwani nikiamua kwenda si nitaenda kwa shule?
Yaani swala la kwenda shule ni la kuamua.
Sasa maamuzi yangu.
Kitu kilichopo hapa sasa hivi kwenye kikao hichi, nataka kujua sasa. Utanisikiliza mimi au utaendelea na huyo mtu wako?
Kaka, asante sana kwa upendo wako, kwa kunijali, kwa kunifanya nipate elimu. Lakini na swali moja tu nataka nikuulize kakaangu. Hivi nini maana upendo?
Swali gani tunaanza kuuliza? Upendo kwa upande wangu mimi jinsi ninavyojua kwamba upendo ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho ataamua yeye kukitoa, kumthamini mtu anayekuwa anahisi kwamba yuko sahihi kwenye maisha yake. Mimi naamini ndio upendo.
Sasa hapo naona majibu mwenyewe ushayapata.
Ukimaanisha nini kusema kwamba jibu nishalipata?
Kaka, wewe unayemwona bwegebwege chizi, lakini mimi ndo nishampenda, afu muda wote nikikaa hata nikienda kwa shule namwaza yeye tu.
Wewe sikia wewe mtoto wewe.
Lazima.
Mimi hapa nakupanga kabisa misingi ya maisha yako, alafu unakuja kuniambia habari si za mtu wako, si ndio unayemuelewa. Mimi si wewe unazungumzia habari za mapenzi mbele yangu ujue. Dakika za mwisho mimi nakuwa napoteza hela kwa ajili yako, usome mdogo wangu, unakuja kuongelea mapenzi mbele yangu.
Kaka, sikiliza. Unajua kuna vitu vingine ambavyo yeye ananipa afu unipi.
mana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange,
Nadhani nishakupa majibu ya maswali yako.
utajaumbuka, kabaki unalia, wenzako wanacheka.
Mjini, mjini, mjini,
Walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, mana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja
Mjini,
usiwe na pupa, utajaumbuka.
mjini,
Naona ushazoea mazingira
Ndio mume wangu, nimeshazoea.
ya, lakini hata hivyo mimi naona hapa ni bora kuliko kule tulipotoka, eti.
Ndio kweli kabisa. Yaani hapa nimependa mazingira yake. Yaani hapo safi kupata kule. Nina furaha sana mume wangu.
Okay. Naamini pia hapa tutaenjoy, tutafurahi sababu hapa tunajiachia sana kuliko kule. Ukinani kidogo tu makelele.
Umeona eh?
Na napenda nikiwa nakuona una furaha muda wote, mke wangu. Sasa kuna kitu nataka nikuombe.
Mhm. Kitu gani hicho?
Utanichukia?
Oh, jamani.
Utanuna?
Siwezi.
Sasa mke wangu, unajua una muda mrefu sana hujaniogesha. Sasa leo kuona nicheka.
Sikucheki yani. Uliponiambia kuna kitu ambacho labda kitanikasirisha utafanyaje? Kuogesha.
Sasa kuna ajabu gani kama kuniogesha mke wangu?
Yaani uliposema kuwa sitokasirika ndio nashangaa sasa mimi kukuogesha ndo nikasirike mwangu. Wakati hilo ni jukumu langu.
Kweli?
Ndio.
Haya, twende ukaniogeshe. Twende bana.
Sasa kabla sijakuogesha nitaanza kufanya usafi wa mwili mzima, afu ndo nikuogeshe.
Sasa hiyo ndo naipenda.
Mm. Shaza. Twende tena kumalizia kwa bafu tena kufanya yote. Sawa.
Nibebe basi.
Haya, njoo. Arusha. Haya.
mjini, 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 mjini.
Usije mjini. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure.
Nakumbuka sana maneno ya mama yangu. Kipindi naondoka nyumbani aliniambia kwamba mjini kuna wenyewe. Sasa sijui yule jamaa ilikuwaje akanitapeli.
Baki unalia wenzako wanacheka.
Ona sasa nimepoteza kila kitu, na hata kakaangu sijui nitampata wapi. Sina mawasiliano hata na nyumbani. Mjumbe naye aliniambia atanisaidia, lakini kashanifanya kama kijakazi wake. Lakini mi ni mwanaume, nitatafuta kazi yoyote imradi nipate nauli ya kunirudisha nyumbani. Nipo lazima nifanye kazi yoyote, nitaokota hata makopo.
Mjini matukio mengi ndio naweza ukaitiwa mwizi, kumbe sio. Hapa sherehe, pale kilio, vitoto vidogo kudanga mambo leo, hapa ni giza, kule ni
Ah, wewe kwa serious wewe.
Kwa serious wewe unalia hapo.
Acha tu ndugu yangu.
Anavyolia anakuaga serious, yani mpaka ukitaka kumsaidia unamsaidia. Sawa, vipi ndugu yangu? Vipi umeachwa?
Nimeibiwa brother.
Umeibiwa?
Eh,
Umeibiwa kweli? Haya, yani kuwa serious, wewe hujaibiwa. Hasa wenzako huko wanalalamika, analia, amekata ile dude unajua hivi. Nini? Mtu kang'oka nalo, kakimbia nalo. Sasa wewe kuibiwa tu ndugu yangu, unapiga piga makelele, unalia kwenye nyumba zako. Kwanza mwenye nyumba mwenyewe tu akikuona hapo ni kesi. Hebu toka huko serious. Toka. Toka.
Brother.
Pale kilio vitoto vidogo kudanga mambo leo, hapa ni giza, kule ni taa, huyu ameshiba, yule ana njaa. Nimeamini maneno ya wahenga, walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja, usiwe na pupa, utajaumbuka kabaki unalia.
Nakwambia wewe siku hizi ushakuwa taira uamini. Haya. Ah, vipi mbona umechelewa? Wakati tulipanga mapema tutoke leo tukaungeunge tupate hela ya soda. Ah, mpaka sasa hivi wewe ndo unakuja. Au uko serious eti? Yaani muda wote umekaa, muda ushaenda, wewe ndo unakuja sasa hivi. Ulikuwa wapi mpaka sasa hivi?
Ah, kuna mtu nimekutana naye hapo, kuna dogo tu ameniambia kwamba oh, sijui ameibiwa.
Kaibiwa?
Eh, kaibiwa yani nguo sijui.
Sasa mambo ya kuibiwa wewe, kwani wewe hujawahi kuibiwa au hujawahi kuona mwizi ndo leo unaanza kushangaa shangaa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama ni kuchelewa tushachelewa sana.
Ndio.
Twende tukaunge chapo hapa sababu watu wenyewe wanaradi. Tunaweza tukaenda muda umeenda tukakuta washaenda majumbani kwao. Haya, tutapata wapi riski na sisi? Kwa hiyo twende tuwai chapo.
Ah, sasa sikia.
Yaani
kwa natakeje? Yaani kama inawezekana ni kwenye idea zenu mmoja tukamvalisha dela, yani ndio inakuwa.
Una idea ya dela? Ah, okay. Oya, idea yako kali sana. Sababu kwanza nikiangalia hapo tutakuwa tumebadilisha mfumo. Wewe unavaa dela unakuwa kaa demu, si ndio? Alafu mimi nakubambia unakuwa unakatika. Unakatika afu mimi ile hiyo kali. Hiyo shega hiyo. Basi twende tutafanya hivyo hivyo.
Usije mjini wewe. Nimeamini maneno ya wahenga, walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja.
Sasa kiukweli nashukuru sana na nimefurahia uwepo wako kweli, kwa sababu ni mtoto ambaye kiukweli da hata sikutegemea unaweza kuwa na mbwembwe za ise. Itoshe tu kusema nashukuru mamangu, nimeenjoy.
Oh, umeenjoy. Namba changu.
Hebu sikia basi, tusifikie maisha ya kusema kwamba eti kila utakapotaka kuja kwangu mimi nikupe hela, kwa sababu dakika za mwisho ukianza kuangalia mimi nilikuwa nimekuelewa kweli, na hapo mimi nilichokuwa nataka nikifanya, hata kama kungekuwa kuna uwezekano wa kufanya process zote za kuhakikisha kabisa kwamba unakuwa mama.
Kaka, sijafuta mahusiano hapa. Niko kwenye kazi yangu. Nachotaka changu niondoke.
Hivi hebu sikia basi. Ina maana yani uko serious na hilo unalolizungumza kabisa kiasi kwamba yani hapa huwezi ukanisikiliza mimi ninachokwambia. Sababu mimi ukweli tu mimi kweli nataka yani wewe mimi nikuweke mjengoni.
Yaani umenitoa huko kote, umekuja hapa umenipindua pindua, afu nataka uniache hivyo bila hela. Kaka, naomba changu, unanipotezea muda. Harakisha tuende na muda.
Basi sasa so kesi wala nini? Hapo ngoja mimi nikiamka hapa hivi mimi nitaenda kuforce kwa mwanangu pale, mimi akisha nani tu. Fresh mimi nitakuweka hata kwenye simu yako.
Kumbe unijui eh? Mimi ndo Mwajuma. Geto ukaazime. Hela tena ukaazime. Nadhani unijui vizuri wewe.
Lakini mimi sijamaanisha kukutumia bure. Sasa nafanya nini sasa kwenye wallet yangu?
Haunijui wewe. Mwanaume mzima 2000 una taibu, kaa chizi. Kwa taarifa yako baba, hisi mnachukua naenda kuuza bei yoyote ili mradi nipate hela yangu.
Sikia sasa.
Usiuze simu yangu kwa sababu Mama Juma, sio kweli bana, simu yangu usiuze, mimi nitaenda kufosea hela yako, mimi nitakuletea. Da, kashapita na 2000 changu cha mioko, baki mweupe. Sema mtoto anajua. Kuna muda fulani hivi kanikalia. Watoto aisee. Nimshika hivi. Hapa nitafute hela. Sema hapa ndo penyewe nikizubaa simu yangu imeondoka. Sasa mshikaji simu mwenyewe atanielewa, kanipa geto, anipe na hela tena nikaomba.
Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja.
Kijicho, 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 Kijicho kaka. Oh my God. Oh, it's a patient Tanzania. Oya we, toka golini hapo jamaa na mashuti ya moto.
Oya, joto hatari.
Kunja vile vinani vyako mwanangu. Alafu hivyo sasa sikia. Hivyo nakuachia uende navyo maana vishakunogea wewe.
Sawa.
Kesho kama kawaida. Ukivisahau nyumbani utanunua vingine. Vya dada yangu nimeiba hivi.
Sawa.
Akiviona tu imeisha hivi.
Maisha hiyo. Sawa. Ah, dada yako naye mzuri. Sema ndio hivyo. Yaani leo pale wakati nimevaa pale kajisi kabisa kama ndo dada yako. Yaani kuna muda pale wakati nacheza pale ukaja sijui ulikuwa kama unataka sijui ulikuwa unataka kucheza na mimi.
Ah, ile nishaijua. Ile inaitwa double collection.
Double collection.
Ile umeenda chini afu mimi nikaenda juu. Pale akili ilihama pale, ubongo ulikuwa unacheza. Yaani nikajikuta kama nipo kwenye kigodoro. Oa vipi?
Akili ilihama ndio.
Akili ilihama.
Ulijisikia raha sana kunipatia mwanaume zako.
Nikasikia raha mwanangu, nikasema hii inabidi tupige moja kwa moja. Tupige moja kwa moja.
Na ulivyokuwa na ugumu ndugu yangu.
Mimi mgumu.
Yani ugumu, yani ugumu wa mrefu Ukame.
Ah, ukame huo.
Na wewe kwa siku tambaka dadako. Umesikia sasa? Sikia. Umeona leo? Kwenye idea ya leo mimi hapa leo ndio nimetisha. Kama ulivyoona nimekupa idea kali na tumefanya kazi. Umeona mambo yenyewe. Nimevaa mimi dera lakini kesho ni zamu yako.
Ah, sema nini? Ni idea yako ya leo nimeipenda. Na hii hatuachi. Kwenye chama. Acha ujinga bana.
Hamna.
Sasa vipi tunashtuana hapa? Yaani hiyo idea mimi nimeipenda. Na leo najua leo ndo tumeanza, lakini hiyo itaendelea mwanzo mpaka mwisho. Hiyo iendelee mwanangu, sababu hata nikiangalia hata kwenye kipato tulichopata leo ni tofauti na siku zote. Siku zote tunapataga 4,000, 5,000, lakini leo tumepata 13,000. Hiyo
Pongeza, yani katika 13,000 tunajua huko mimi nimepata 3,000 tu.
3,000 wapi? Sikia, wewe nimekupa 3,000, si ndio? Na mimi nilichukua 3,000.
Kwenye hapo simbakia shilingi elfu ngapi? 7,000 bwana.
Sasa kule kwenye 7,000 nakata lile buku, wewe nakuongezea shilingi ngapi? 3,000, si ndio?
Ah, yani siabidi tugawane 3,500 3,500, yani hapo.
Ah, acha kujisaulisha bwana. Wewe ukumbuke kwenye kiingilio chako una deni la shilingi ngapi?
Sasa nitoa 5,000.
Wewe kama una ugonjwa uende ukapime, mdoto tunajipiga piga hivi.
Ah, basi ana.
Kwa hiyo wewe usijisaulishe. Kwenye kiingilio kule ulitoa shilingi 5,000 na bado unadaiwa shilingi 5,000.
Ah, sasa ndo nadaiwa 5,000 sasa.
Sasa si ndio hiyo tumekubaliana tunakata na bukubuku kila siku, baada ya kazi tunakata buku. Na hii hapa nimekata buku. Shida iko wapi hapa? Wewe vipi bwana, unataka kuleta mambo gani hapa?
Kuna kitu ambacho umesahau. Yaani sasa wewe umekata buku lakini sasa ndio hiyo bado 3,000 hujanipa bado.
Ah, hii nakupa. Hii sina mambo mengi, hii nakupa. Hii 3,000 yako nakupa. Hii nakupa si. Shika hii. Wewe. Shika hii. Sasa hizi huko za kwangu hizi.
Sina tamaa. Si unaona? Leo mimi sijaonyesha kabisa tamaa. Yaani hapo wewe mwenyewe uniona. Sina tamaa hata kidogo. Kesho zamu yako baba kulipa.
Sawa.
Yaani Sasa si zamu.
Oya wewe. Sasa nikwambie tutakutimua kwenye hiki chama. Hiki chama kina wenyewe hiki tulivyokianzisha wewe kuwepo baba. Sijui unanielewa? Tulikianzisha kwa uchungu. Mpaka watu wakaja wakakitamani na ukakitamani ukaingia. Na tena tumekuingiza bado unaanza kuleta noma.
Hamjaniingiza wewe ndio ulioniingiza. Yaani bila wewe mimi nisingefika hapa.
Ndio hivyo inabidi uniheshimu sasa. Mbona unaniletea dharau bwana wewe vipi?
Mimi bwana nikwambie tu ukweli. Mimi nashukuru sana wewe kwa kuniingiza. Na hata mama nilimwambia kwa mimi Kijicho kaniingiza ili niwe napata hela. Kwa hiyo alikoniingiza kule sasa hivi hapa tunakuwa tunapata 200
Tunapata 200 300. Si ndo kama hivi eh? Sasa cha kufanya kesho ongeze juhudi. Kesho ile nataka uende mpaka chini kidindi kidindi kidindi. Alafu na mimi nakuja naiwekea kwa chini. Hapa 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 kanga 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 hapa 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 hapa.
Mambo ya kuminywa, mambo ya kupiga hivi, mambo ya kunyenyenye, tena mpaka chini.
Hiyo mwanangu hiyo. Hiyo sasa kesho ndo tukaipige hiyo.
Sasa mimi sinaelewa, yani si ndio, yani kwamba
Sikia mwanangu. Mimi toka asubuhi mtaani sijafika kule. Sijui unanielewa? Sasa mimi nataka niingie mtaani sababu mambo yenyewe si ndo kama hivi. Kwa hiyo wewe Kesho tutawasiliana mapema, tutakutana hapa mtaani.
Yule nani mbona haonekani? Yaani tulisema Kibananga.
Kibananga. Yule Kibananga yule alisafiri. Yule ndugu zake wanataka awe fundi. Fundi magari. Sasa ni yeye mwenyewe kazi ya ufundi haupendi. Ndio hivyo kapelekwa.
Yani, yule Kibananga, yani jina lenyewe Kibananga. Si kuharibu haribu ndugu yangu, tulimpa hilo jina kwa ajili ya kuharibu haribu Kibananga.
Kubananga. Achana naye. Mimi naenda nyumbani. Tushamalizana. Si fresh.
Nenda mimi niache.
Si shega. Haya.
Mjini. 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 Mjini.
Usije mjini.
Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule.
Huyu dogo atakuwa ameelekea wapi? Siku ya pili sasa hajarudi nyumbani. Matarajio yangu ilikuwa ni kwa rafiki yake, lakini naye anasema kwamba hajui na wala hana taarifa naye. Hapa tungekuwa tumegombana, basi nimesema kwamba dogo ameondoka, labda tumegombana, ametumia hasira, lakini hamna kitu chochote kilichotokea. Huu mtihani sasa ndio habari za kwanza kutafuta mtu mzima. Ni mdogo wangu hapa, itabidi nifanye kitu. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kama. Na leo mwanangu umeamua kutupia kupendeza nini?
Kawaida.
Kwa mzee. Kwa umeamua kumfungia kabisa mdogo wangu mwanangu. Sababu siku ya pili hii hajaja nyumbani. Na nakumbuka kabisa mara ya mwisho mwanangu mimi nilikuwa tunakutana kwenye chochoro chochoro kule mwanangu, tunatimuliana mivumbi kule. Hasa mwanangu hapa huu mguu unauona hapa hivi, mimi natokea kwa mjumbe kukuripoti. Hakikisha mdogo wangu anarudi nyumbani. Narudia, hakikisha mdogo wangu anarudi nyumbani.
Samani bana. Sijaelewa hapo, mara kwa mjumbe mdogo wangu, mara umependeza. Vipi kwani unanifahamu?
Wewe mwanangu unaniweza mimi nakufahamu wewe, wewe unifahamu mimi?
Samani ndugu yangu. Unajua labda utakuwa umenifananisha, maana mambo ya mdogo wako wala wewe mimi sikufahamu. Na sijajua unamaanisha nini kuhusu mdogo wako. Ila kiukweli mimi mdogo wako simjui na wewe sikufahamu. Labda umenifananisha tu ndugu yangu.
Kwa mwanangu umebadilisha mavazi sasa hivi ukahisi kama mimi sitakujua au si? Oh, ili mimi ni onyo tu mwanangu. Sasa utaamua kuchagua wewe nakupa onyo au nakupa taarifa. Baadaye tusije tukalaumiana kabisa. Tukutane kwa mjumbe.
Mimi mdogo wake kwa mjumbe.
Mjini.
Hao ndo maisha ya mjini yanachanganya watu.
Mjini. Mjini. Mjini.
Kweli mjini inachanganya watu.
Mjini matukio mengi ndio naweza kaitiwa mwizi, kumbe sio. Hapa sherehe, pale kilio, vitoto vidogo kudanga mambo leo. Hapa ni giza, kule ni taa, huyu ameshiba, yule ana njaa. Niliambiwa ukija da kutapeliwa kawaida.
Msenya msela anafaidi kule. Huyo anatoka.
Usije mjini wewe. Nimeamini maneno ya wahenga walisemaga mjini shule, ukija mjini usijetegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Kwanza jipange ukitaka kuja, usiwe na pupa, utaja umbuka.
Nimeenjoy.
Tayari ushamaliza chako, naomba changu.
Kwa tukubaliana na hela?
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Hamna cha bure mjini. Naomba changu.
Usijali kuswela tu. Usijali mimi na hela nyingi nyingi. Yaani mimi na hela hivi mtiti. Shilingi ngapi?
3,000 tu.
Eh?
3,000.
Haya. 3,000 eh? Okay. Nini?
Sijui kuna nini.
Eh?
Sijui.
Unajua nini sasa ndio nakupea?
Usiwe na pupa, utajaumbuka. Kabaki unalia wenzako anacheka.
Wewe niko hapa bwana. Wewe mwanangu Jaro. Hayupo huyo. Hayupo. Wewe mimi ndo mzee wa madili.
Mwanangu niko nashangaa. Huyu mbona apigi jiwe?
Nimekuona ile ishara yako ya kikozi ile ilinipita. Lakini nikaona kijicho kwa mbali kimefanya. Nikasema tayari.
Lakini dada yuko vizuri.
Yule mwanangu yule yuko vizuri hapo bei rahisi sasa. Yule hata ukiona 2000 unakula.
Akamungu asiwe yule mimba. Acha nimempa.
Akileta mtoto usikatae.
Ukataa.
Utamuingiza humu unaenda kwa kibaka.
Unajua tuko porini mtoto atakuwa Tarzan unajua.
Kweli.
Sema nini? Wasije mjini.
Wasije mjini, wataacha ndala.
Wakija kijana watu mjini.
Wataacha ndala.
Baba, wewe unapata wapi kwa mfano?
Hatuna wema mimi.
Nipe mchongo kwanza kijicho.
Tuondoke. Asije akatukuta hapa aseme kumbe wapumbavu nyewe mpo pamoja. Tuondoke.
Mjini. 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 Mjini.
Wewe Sifuni, hebu njoo. Unatoka wapi?
Nilitoka kidogo.
Yaani Sifuni, nimekupa kazi. Nimekwambia wale kuku pale. Ile bando lisafisha vifaranga vyangu kila siku vinakufa. Na kuomba mwanangu nisaidie. Mimi nimetoka kwenye mambo mengine ya kutafuta riziki ya kwangu mimi na wewe. Afu kazi yangu mimi kuifanya unaona kwamba haina maana. Unaona bora kuzurura, si ndio? Haya, isitoshe nilikwambia uchote maji. Umechota? Kwa maana hata yale mashuka yako unayojifunika mwenyewe hujafua. Si ndio? Nikufulie mimi? Sifuni, mbona unanichosha? Sababu nini? Sababu kukupokea? Au sababu ni nini kijana wangu? Mbona sikuelewi? Sikiza nikwambie. Kama unaona mimi hapa unielewi na unaona kama labda nakunyanyasa au nakutesa, njia nyeupe. Usitaki kuniumiza kichwa. Niumize kichwa na wewe ndugu zako nitawapata vipi? Alafu unaniumiza tena kichwa na wewe jinsi vya kuweza maisha humu ndani, kutafutia chakula, kazi zangu hutaki kufanya. Kwa maana nitafuta mtu mwingine akunisaidia kazi hapa ndani na katwe upo. Faida kukaa na mtoto ni nini? Sikiliza kijana wangu, naona umeshanishindwa. Umeshachokana. Kaa pembeni. Usije ukaniumiza kichwa na mambo mengi ya kuyafanya. Umenielewa?
Nisamehe sana mzee wangu. Nilitoka tu kidogo nikajua nitawahi kurudi. Ila usijali, naenda kuifanya tu sasa hivi vyote mzee.
Sasa umetoka tangia saa ngapi mpaka zile shughuli zako? Tangu asubuhi mimi naondoka. Na kuachia taarifa hizi ndugu yangu, fanya fanya. Leo unanifanyia hivi mimi?
Kweli? Sawa bana, mjinga mimi niliyokupokea hapa. Toka hapa, nenda kafanye kazi yangu niliyokuambia kule, kasafishe ile banda kule. Faster. Kazi mtu gani wewe, kazi kula tu basi. Aha.
Mamangu, mbona sikuelewi leo toka ufike nyumbani? Yaani umefika nikikusemesha unafoka. Nikumbatia hutaki. Asaizi umekaa mwenyewe hapo unalia. Shida nini? Unaumwa au?
Unajua mke wangu, nimegundua dunia sio mbaya, ila walimwengu ndo wabaya, sababu haiwezekani kila siku mimi tu. Tumehama, tumetoka kule kwa sababu ya matatizo, lakini tunakuja huku nako pia matatizo tena yamekuwa makubwa kuliko hata tuliyoyakimbia. Sasa nashindwa kuelewa mimi nimeikosea nini hii dunia, sababu huwezi amini, sasa hivi huko mtaani mimi naitwa mwizi.
Mwizi?
Mimi naitwa mwizi, naitwa kibaka. Sasa nashangaa yote hayo yametoka wapi? Naumia sana kuhusu hilo, sababu ukishaambiwa we mwizi, basi utakuwa halali ya raia, na naogopa sababu unaweza nikapigwa kwa kosa sio langu. Naogopa sana kuhusu hilo mke wangu.
Nimekumbuka. Kumbe ndio maana hata nikipita huko babani kuwasalimia waniitikii. Yaani huwezi amini, hata wewe mama Jaki mwenyewe nikimsalimia haniitikii kabisa. Kumbe shida ni hiyo. Usijali mume wangu, najua unayapitia kwa sasa ni mengi, lakini nina imani Mungu yupo. Hili litapita kama alivyopita mengine, na hili pia litapita. Cha msingi ni kukaa kumwomba Mungu tu, ndio kilichobaki mume wangu. Sawa, usijali.
Nashukuru sana kwa upendo wako mke wangu, na pia nashukuru sababu umekuwa ni mtu wa kunifariji. Umekuwa ni mtu wa kunijali sana nikiwa nimechoka, na pia nikiwa nimechanganyikiwa. Yaani umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu, na hili namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mke kama wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Usije mjini wewe. Nimeamini.